Wadau, when certain names zinakwanga mentioned in the world, kuna venye tu world huwa ina get terrified randomly. Ukitaja jina kama like Adolf Hitler ule wa Germany, manzee Jos, unaona hiyo ni kitu yenye like inatishia dunia mzima, unaona. Now in Africa, in each and every other time ukitaja jina kama like Idi Amin Dada, manzee jo, Africa mzima inakuwa terrified, unaona. So kwani Idi Amin Dada ama Adolf Hitler walikuwa akina nani? Wadau, Idi Amin Dada ni msee mwingine mwenye alikuwa so funny, unaona, very funny to a level yenye huyu jamaa after amepata power alikuwa anajiita majina zingine zenye like zina indicate buoyancy, unaona, zina indicate like tuseme tu anaflatter wasee, unacheki like power ilikuwa imemwenda overhead design yenye ungeweza angalia hivi useme yenyewe kweli msee ako serious ama ana joke, unaona. Some of his titles, official titles zilikuwa enormous design kama yenye alikuwa amejibandika jina kama President for Life, Field Marshal, unaona, Dr. Field Marshal Alhaji Dr. Idi Amin Dada. Manze like alikuwa tunasikia na over 20 titles, na time yenye anakuja kwa event alikuwa anataka anasema like kila msee anafaa mwenye anamuintroduce a make sure ameintroduce hizo titles zote. So saa zingine hadi ungejipata umesahau ingekuwa blunder man. So Idi Amin Dada ni nani man? Wadau, Idi Amin Dada alikuwa na behave cartoonish. There is a time yenye hadi mtoto wake fulani alikuwa anasema ati Idi Amin Dada alikuwa anapenda kuwatch Tom and Jerry. So huyu msee kuna joke fulani yenye inakuanga famous huko Uganda. Idi Amin Dada alienda na mfanyikazi wake, one of subordinates wake majuu. So venye alienda huko majuu, huyu msee usikii akaambia huyu mfanyikazi wake that by any chance tukue kwa meeting na mtu a crack joke, make sure umenitap kiasi ndio pia mimi nifanye nini, nicheke juu huyu msee hadi hakuwa anajua part ya kucheka, hakuwa anajua penye anafaa kuwe serious. Unaona, saa zingine juu walai ukimwangalia alikuwa anakaa tu ni msee fulani anakaa comedian, but deep down huyu comedian alikuwa msee mwingine mdeadly ajabu. So wadau, usikii huyu msee alikuwa prankster as well, ati anaweza kama anze tu kukuprank ni kama yenye anakuataka, alafu in the process anaachia kwa njia inge tu hiyo tu inambamba, unaona, ati tu anakuja amekutishia nini up and down, amekuvuruga, alafu unasema "Ah, ni prank tu manze, ni prank." Na unajua mtu anakuambia ni prank ni military bana, ni dictator, ni president mwenye ni dictator at the same time ako na military, ali undergo training, full training ya military, unaona. So wadau, nataka to dig deep kwa hii story ya leo. Najua mkisit back hapo hivyo mtaenjoy. So tutaanza kucrack each and every other nut one by one. Tunaongelea leo none other than the former president of Uganda, Idi Amin Dada, ama ukipenda pia the dictator. So wadau, Amin Dada si msee mwenye like ati alianza na kitu yenye ati ilitoka randomly akakuwa president or something, unaona. Huyu msee alizaliwangwa inasemekana ni around 1925 to 1928. So between 1925 to 1928 haijulikani hata ni time like specifically ni gani alizaliwa hapo, but ina range in between hiyo time, unaona. So Amin Dada ni msee mwenye alikuwa tu ana grow fit like any other kid, alafu parents wake walikuwa pia wanajituma na walikuwa citizens wenye like walikuwa tu ni watu wanajielewa, unaona. But funny enough ni ati after babake amewazaa manze jo, babake akaingia kichaka, unaona. Baba Idi Amin akaingia kichaka, so it happened that anaachia mama ya Idi Amin Dada kazi ya kuwakuza akiwa solo. So wadau, mama ya Idi Amin Dada amekuza Idi Amin Dada na siblings wake polepole nini nini. Sasa usikii Idi Amin Dada akiwa shule alikuwa ule mwanafunzi wa like inakuja hivi inapita na huku kwingine, unaona. So yeye hakuwa na rada mambo zote, hakuwa anashikanisha kila kitu yenye alikuwa anafunzwa. So Idi Amin Dada akahope kuachana na mambo ya shule. Huyu msee akiwa ameachana na mambo ya shule, inafika around kitu 1946 wadau, kukakuja option yake kujoin jeshi, unacheki. So huyu msee 1946 anajoin jeshi ya hiyo time ilikuwa inajiita British African Rifles, ilikuwa ni British African Rifles. So British African Rifles inafunza Amin Dada kila kitu, battlefield nini, mambo na vita. Alafu huyu msee alikuwa ni msee mwingine huge bana, alikuwa na height ya I think ni 1.93 feet, ni 1.93 I think. Ni msee mwenye alikuwa mbigi, alafu na mashavu kubwa kubwa ile yenye wazungu na watu wa Afrika wenzake walikuwa wanapenda kumchomea, wanamchokora chokora nini nini like, lakini alikuwa fiti na kwa training mambo zote alikuwa mdeadly. So usikii wadau, during British Colonial War Amin Dada alikuwa anatumwanga kwa ground, anaenda like war huku huko huku nini. So hii time ina happen that wakati Uganda inapata independence around 1963 ama 62, Amin Dada alikuwa mabeshte na the then president pia alikuwa anaitwa Milton Obote, unaona. So Milton Obote akiwa president hakukuwa like na full power ya Uganda, unaona. Juu Uganda mkikumbuka in history ilikuwa inaruliwa na kingdoms before introduce hii issue ya the presidency and stuff. So Milton Obote hiyo time ameshapigiwa kura nini nini, wame hand over power. Milton Obote akakuwa the first prime minister wa Uganda. Unacheki wadau? So I hope siwapeleki mbio mbaya na ni vile nataka tuende faster faster to cover history juu so huge. So Milton Obote hii time amekuwa now a prime minister, the first prime minister wa Uganda, na wamekuwa mabeshte na Idi Amin Dada. So wadau, Idi Amin Dada akiwa kwa military akaenda akaandikwa kwanza kama cook nini, anapikia wasee ati maragwe ya Idi Amin Dada ilikuwa fiti ka nonsense, as in wasee walikuwa wana recommend each and every other day, unaona. So Idi Amin Dada akaenda kwa ground, manze jo alikuwa ana perform vizuri, so akaanza kugrow in ranks huko hivyo, unaona. So Milton Obote wakati alitake over, hii kitu ilikuwa inambamba juu power ilikuwa inakuwa shared, like unakumbuka kama in Kenya ile time yenye power ilikuwa inakuwa shared katikati, unacheki ile time ya Raila na Kibaki. So Idi Amin Dada unacheki wadau alifanya aje? So yeye amekuwa mpole nini, walikuwa wanamtuma mamission zenye zinakaa deadly deadly, anamaliza anarudi, wanamuongeza cheo, anamaliza anarudi, wanamuongeza cheo. So Obote akasema okay, mbona nisikuwe mabeste na msee mapema before mambo ikuje ikuwe nini nini. Juu unajua hiyo time Uganda ilikuwa ina face a lot of coup, unaona, political coups zilikuwa tu random. Ukisimama vibaya unatimuliwa mamlakani man. So wadau, time fulani yenye Amin Dada alipandishwangwa cheo hadi akakuwa Major General. So huyu jamaa alikuwa na hizo ranks nini hizo mavitu, jamaa ukimwona ni huge na alafu ni no nonsense guy pia at the same time anakaa comedian. So hadi kumwelewa ilikuwa ngumu. There is a time yenye sasa unaona Uganda Obote alifika mahali yenye akasema juu alikuwa anashuku wasee fulani kwa hiyo government yake, akasema chenye iko atasuspend hiyo constitution yao yenye inafanya wanashare hiyo power, the monarchy and stuff, akaisuspend, alafu akaintroduce constitution yake yenye inampatia absolute power na yeye ndo kusema kwa kila kitu, alafu akashika kila mwenye alikuwa anampinga hiyo time akamweka ndani. Sasa wadau, venye hao jamaa walikuwa wanaendelea kuwa hivyo, ikafika point yenye Idi Amin Dada akienda mamission akichukua mavitu anajiekea, akaanza kukua like too greedy. Obote akakaa chini akasema okay, wewe kuna venye ni kama unaanza kucheza mbaya huku chini chini. So, wadau, usikii Idi Amin Dada akakuwa amewarniwa na Obote akamwambia bana, kenye unafanya si fiti. Sio Obote pia anataka kudishi, lakini anafeel tu anafaa dishi solo, unaona. So it got to a point yenye Idi Amin Dada, unajua yeye ni mkubwa wa jeshi, akaona manze jo hapa nikiendelea kulala na venye huyo Obote akishika wase wake anawaika huko ndani, anawamurder, anawafunga forever. Nikiendelea kulalalala na ashanionyesha hint that hataki mambo zangu, ni kama nitakuwa the next victim. Now wadau, it comes to somewhere around 1971. Hii ni January 25th 1971. Milton Obote ametravel, ameenda wapi? Singapore. Sasa wadau, so ameenda mkutano za Commonwealth ama Jumuiya ya Madola. So wadau, usikie wakati Milton Obote ako kwa ziara zake za huko Singapore, Idi Amin Dada akaona okay, like now Kama hii sio best time, ni gani itakuwa the best time ya kufanya hii mambo? Unaona? Wadau, hivyo ndo venye Idi Amin Dada akiwa mkubwa wa jeshi alitumana jeshi ika take over government mzima. Aka like zile critical ama essential nini zenye essential places zenye zinafaa kukuwa captured, akaenda akatumana jeshi wakacapture zote. So wadau, usikie huyu jamaa after amecapture jeshi mzima man, kuna watu walikuwa wanamsupport mara ya kwanza na the official radio station ya huko hivyo Uganda wakicapture yote. So Idi Amin Dada akatangaza waziwazi akasema that from now henceforth I am the new president in town, na nikiwahi sikia Obote umerudi hapa hivi nitakumada, ama ati umejaribu kujisongeza songeza hapo or something, mi ujue sitaki mambo zako, usiwahi kanyaga into Ugandan soil. Umesikia? Hivyo ndo uende na usiwahi rudi. So Obote akasema, shit man, sasa mzee ni nini jamaa, mambo huyu ananiharibia. Usikii jamaa anamtoa nyama kwa mdomo. So wadau, hivyo ndo ilibidi Obote amepinduliwa, hivyo ndo ilibidi Obote amepinduliwa. So Idi Amin Dada aka take over Uganda. At first Ugandans walikuwa na feel like ay, kama Idi Amin Dada ame take over Uganda, iko tu sawa juu huyo Obote pia bado hata alikuwa anaanza kutupeleka mbaya juu yeye anatuvuruga nini left right. So usikie wadau, at first some Ugandans walikuwa na feel like Amin ako sawa, we chukua gava juu yeye alikuwa amewapromise anarudisha multipartyism nini hiyo freedom of speech, alafu hata like tu gava itaraniwa venye tu inafaa kuraniwa government. Wadau, kumbe hawa si hawakujua hapa hivi bana, a monster ilikuwa ina step in kwa new space. Huyu jamaa after ame take over tu hivi pa wadau, in 1972 ina reports zinasema that Idi Amin Dada alideclare massive killings ama massacre killings za wasee wa tribe ya Obote juu unajua Idi Amin Dada alikuwa na feel like ni kama hawa hii tribe hawa majamaa watakuja hivi hivi waanze kupingana na mimi. Wadau, kwa serikali kama ulikuwa uko tu umehint kupiga Idi Amin Dada unafanyiwa unyama kaa nonsense. Watu walikuwa wanakuwa massacred design yenye huyu msee akisha kumada hata watu wengine alikuwa anawaweka kwa fridge yake. So nikiwa na grow wadau, kuna nikiwa na grow juu mimi niligrow around the border ya Busia na Uganda, so kuna a lot of narratives zenye wanasemanga that Idi Amin Dada alikuwa na mada wasee, alafu anawabeba kwa zile tipa. Unaonanga hizi tipa, hizi lori zenye ni tipa, anaweka hapo, alafu anawapeleka kwa River Nile, shoo, anawamwaga hapo wote. So usikii wadau, during reign ya huyu jamaa alikuwa amerenda terror na havoc ka nonsense. Wadau, at the only thing yenye ilikuwa ina appreciate reign ya Idi Amin Dada ni mamba zenye zilikuwa kwa River Nile, juu zilikuwa zinaona kwani huyu nani huyo mwenye like anatukumbuka? Wanaenda wanamwaga mili kwa maji all over, bodies, bodies, thousands of people. Wadau, it got to a point yenye nakwambia kama ingekuwa during hii time Idi Amin Dada, hizo vitu zingekuwa documented man. Hakuna mtu angewahi taka kuangalia Idi Amin Dada mara mbili juu jamaa hii ilikuwa unyama yenye hadi haijawahi onekana ever before, unaona? So wadau, Idi Amin Dada kwani ni nani? After hizi vitu zote, imagine jamaa angeenda kwa public. Kuna one of the most famous interviews ama interviewer mwenye alikuwa na interview ni British, alikuwa na interview Idi Amin Dada. Idi Amin Dada akamuuliza like, are you not afraid of interviewing one of the most brutal leaders on earth? Mimi ingekuwa ni mimi wadau, ningekuwa nimeingiza hivi mkia kwa, unaona venye dogi inaingizanga mkia hivi kwa mkia kwa miguu zake. So unaona venye msee alikuwa so terrifying design yenye like haujui anafikiria nini. Huyu msee alikuwa na rib crack joke, alikuwa ana crack jokes, unacheka lakini unacheka carefully juu hujui between place ya kucheka beyond yenye hufai kupitisha, juu ukipitisha unaweza madwa tu randomly. Wadau, one of the most vitu brutal zenye msee ashaifanya, Amin Dada alikuwa na so many wives, more than five wives, na inasemekananga that one of his wife alipatikananga kwa amepelekwa kwa hospitali ama kwa morgue, lakini amekuwa shredded into pieces, amekatakatwa Pieces ndogo ndogo, walimrecognize tu na DNA, unaona? Na hizi na after wamemfanyia, inaitwanga aje, after wamemfanyia postmortem ndio wakarealize like huyu ni bibi ya Prezo. Wadau, during hii time yenye Amin Dada alikuwa na reign Uganda, hakuna mtu alikuwa ako na uwezo ama capacity ya kufanyia bibi ama anything to do with Amin Dada. Hakuna mtu angekuwa na hizo guts za kufanya kitu kama hiyo. So rumors zinatellingi that huyu msee is the only person mwenye labda alifanyianga hivyo bibi yake, unaona? So that's the level of brutality yenye huyu msee alikuwa nayo, juu hakukuwa like anajali kama ameamua. Huyu msee alikuwa kama ameamua ni mbaya, ni mbaya man, ni mbaya, ni mbaya. Sasa wadau, Idi Amin Dada ikifika 1972 alitangazia the Asians. Alafu unaona huyu msee alikuwa mjanja, anakuja anasema ati like alikuwa na dream na Mungu amemwambia ati our Asians na Europeans hawafai kukua kwa Ugandan soils kwa sababu hao ndo wamerender havoc na wamefanya biashara mingi haziendelei nini and stuff. Wadau, usikii aliwapatia like ultimatum ya 3 months wakuwa wamefanya nini, wamevacate kutoka Uganda. Na the funniest thing ni wakienda wasiende na anything, waende like hivi, unaona tu kama ni wewe ni wewe with the clothes on you, unaona? The only thing yenye alikuwa anasema mtu atoke nayo, na akawaambia wakimaliza hizo 100 days, like wakimaliza hizo 3 months, kama bado wako hapo Uganda, atawafanyia kitu yenye wajawahi ona. So juu alikuwa ashafanya mavitu zenye zinaumiza wasee manze, usikii tu hivyo ndo venye nasikia ni beyond watu kama 60,000, I think ni 60,000 Indians na around 40,000 Asians walitoka Uganda hivyo, unaona? Sasa wadau, ati venye hawa wasee walivacate Uganda, usikii shops zilibaki empty design ya kila mtu, ama ukifeel like unataka kuown shop unachukua, unataka kuown unachukua, juu like our Indians na Asians walikuwa wame take over businesses in Uganda na walikuwa wanaifanya ina run fiti. So after wameenda, usikii wadau, hivyo ndo venye economy ya Uganda ili collapse tu hivyo sha once. Na Idi Amin ajali, yeye chenye anaweza capture ana capture, anaweka kwake, anajiwekea, unaona? But wadau, usikii umsee ati licha ya hizi terror zote zenye alikuwa anarender kwa wase wa Uganda, when he was at home, umsee alikuwa so charming, alikuwa so funny, alikuwa so friendly, design yenye ati hajai piga hata mtoto wake kofi, unaona? Sasa mimi nashindwa, hey, kwani mtu anaweza kuwa na two personalities, ni mnyama nje alafu ndani like ni mtu mwenye like kufeel kama ati anaweza kuwa na anaweza hurt mtu, unaona? So wadau, Uganda ilikuwa imejaa ufala during hii time ya Amin Dada, design yenye like Amin Dada aliempower tribe yake, akakuwa like anawapatia bunduki na anawapatia hadi the shotguns, akamwambia, "Kill anyone mwenye unataka kuua, make sure if you feel like killing anybody, kill." Akacome up na kuna hizo ni two bodies zenye alikamingi up nazo. Moja ilikuwa inaitwa Ugandan Streets sijui Peace ama nini, kuna nimesahau the exact names, lakini zilikuwa two very powerful, na hao wasee walikuwa like they can kill, walikuwa na like wanafanya rapings, women walikuwa raped na hakuna penye utawapeleka juu like at the end of the day, who are you and who cares, unaona? So ilikuwa ya the who's, unaona? Government ya Uganda ilifika to a point yenye ilikuwa ya the who's, na alikuwa amewapea hiyo mandate ama hiyo power ndio wamprotect eventually, like alikuwa anazunguka Uganda tu nao randomly, unaona? So wadau, inasemekananga pia one of the reasons ni ati Idi Amin Dada pia alikuwa anatumianga waganga, so maybe hizi zilikuwa some of sacrifices zenye alikuwa anafanya na haijulikani, who knows, unaona? And who knows, juu msee alikuwa hey man, inasemekana by the time alikuwa anatoka kwa power kulikuwa na over, like over 100, sijui ni tens of thousands of people walikuwa wamededishwa tu na out of sijui hiyo ilikuwa will ama juu huyu msee inasemekananga alikuanga diagnosed na inasemekana ni kama alikuwa na diagnosis na condition yenye hakuwa anajua ati saa zingine akifanya vitu ama ana feel tu fiti kama anafanya vitu kaa hizo, unacheki? So wadau, globally kitu yenye iliharibia pia huyu Amin Dada ni ati I think nakumbuka nikiwaambia in some of our stories.
In 1976 kuna airplane Air France ilikuwa hijacked. Kuna plane fulani ilikuwa inatoka Tel Aviv inaenda Paris, but unajua in the process ikakuwa hijacked. Alafu au the hijackers wenye walikuwa wanatafuta place yenye ni wanaweza find asylum, wanaweza get asylum. Idi Amin Dada akamwambia, kwani mimi nafanyanga nini man, kujeni huku mimi niwaeke. So usikii akawaeka, na hiyo ndege ilikuwa na purely Israelite. So unaona alikuwa anapishana na Waisraeli kwa sababu alikuwa anasema like au kwani ni akina nani? So he didn't care, unaona. So wadau, hapo ndo penye usikii Idi Amin Dada wakati alikuwa amewaleta akawaweka hapo, Israel ikaenda ikapiga mission operation zake, ile mission in Entebbe, 90 minutes in Entebbe, wakarescue watu wao, lakini ikampiss off deadly, lakini hakuna kenye angefanya. But alikuwa anafanya hivyo ati kwa sababu aliambia Israelites wamuuziange weapons ama tools, silaha, na wakakataa, unaona. So hata hiyo reason nimeifind tu niki research about this story. So umse blunder moja yenye ilifanya sasa like mambo ikuje imchachie deadly ni ati alikuja akashtua kila msee mpaka watu walikuwa wanaepa sasa hata Uganda. Unaona, ukikuwa adui yake tu hivi anakuambia either akumade ama akufunge. So kila mtu alikuwa anaepa. So usikiwa dau hiyo time Milton Obote nimewaambia after alitoka Singapore alienda Tanzania kuseek asylum. Alafu akiwa Tanzania aliendelea ku bring up army yake ya kungojea tu kuona where is the right chance. So kwa army ya wadau, hii ni fast forward pia kwa army ya Milton Obote ndo kuna watu kama pia Yoweri Kaguta Museveni. Uganda was fucked up man hiyo time, ile deadly design yenye eish. So usisahau wadau, Idi Amin Dada akakuwa like anachokora watu, akaenda akainvade Tanzania. So hii time ndio yenye Mwalimu Julius Nyerere akasema wewe umekuja too much man, juu hii hatuwezi entertain kuona unafanya ujinga kwako again ukuja hadi huku kwetu. Hivyo ndo venye akaachilia jeshi, jeshi ikaanza kukam na ikakuwa pia na hao marebels wenye walikuwa wanataka kupinga Idi Amin Dada wakainvade Uganda, vita ikapiganwa for like 2 years straight, but Idi Amin Dada akalemewa akahepa. Unaona? So after amehepa akahepea Libya man, akahepea Libya, akakaa Libya, akakaa Libya, but eventually akashift to Saudi Arabia. So wadau, huyu Idi Amin Dada wakati alishift to Saudi Arabia, inasemekana ati akiwa huko jamaa alikuwa mpole mpole, kila siku anaenda mosque maombi, alafu alikuwa anaenda Maka. Inasemekana ati times zenye Idi Amin Dada alienda Maka ni over 50 times. Kama venye mnajua kwa Muslim culture ni ati if unaenda Maka, the more unaenda Maka unakuwa forgiven sins zako. So Idi Amin Dada alienda Maka over 50 times. Unaona? So hivyo ndo venye huyu msee alitoroka Uganda na Uganda ikakuwa taken over back to Obote again. Unaona? So Obote akarudi aka take over again na akamwambia nikiwahi kupata ama ukiwahi rudi hapa mimi nitakumada. So hivyo ndo venye Idi Amin Dada alikaa Saudi Arabia na akajaribu kureform ways zake, akakuwa like anaona news kila siku about Uganda. You see, ni kitu tu, ni story tu funny. So imagine ulikuwa president alafu all of a sudden we ni raia tu man. So akakaa hivyo Saudi Arabia until time yenye inasemekana alipass. So wadau, when it got to 2003, I think ni July 2003, one of his wives akaandikia media barua letter akasema like Idi Amin Dada ako pabaya, umse is really struggling, unaona, is really suffering. So hivyo ndo venye wadau, when it comes to 16th August 2003, the monster mwenye alikuwa ameterrorize Uganda mzima alikick his last, unaona, ama alibreathe his last, na that's the tragic ending ya someone mwenye alikuwa at the highest ama at the peak of the highest office on land. Wadau, hivyo ndo venye mse alipass, wakamzika huko. Inasemekana like it's just a normal thing, walimzika like a normal thing. Hakuna watu waliaienda huko wengi ati venye ati unaweza sema ni kama wanampatia befitting send off kama like a certain president. So hivyo ndo venye mse alizikwa Jeddah.
Huko hivyo kaburi yake iko ati ni simple hata kukuwa coded, hadi kaburi peke yake haikukuwa imewekwa in a way yenye unaweza sema huyu alikuwa tier one person or something. So wadau, that has been it from kuterrify wasee, kuwa prank, kuwatishia, kuwaua. Like he was sha sha sha. Alikuwa ametengeneza territories zenye ukiingia huko hiyo place zilikuwa tu zina smell death. Unaona? So wadau, that has been it. If you really enjoyed, kindly consider subscribing, tuendelee kugrow pamoja tukiwaletea more of these stories. I'm out.